Hii ni Sauti ya Mtunzi. Safari yako ilikuwa rahisi na ngumu kiasi gani?
Haikuwa rahisi sana, lakini pia haikuwa ngumu.
Mm. Mm.
Yeah, ninashukuru Mungu kwamba kutoka mwanzo nilikuwa napenda kusoma.
Mm. Mm.
Na labda familia pia niliyokulia ilichangia.
Ndio.
Japokuwa hakuna wakati huo kwa kijijini ilikuwa si rahisi kukuta wasomi, lakini tu hata ile nafasi ya kupelekwa shule, kwa sababu wapo wenzetu ambao hawakupata tu nafasi ya kwenda kuanza darasa la kwanza.
Mm. Ndio. Hakupata bahati hiyo.
Ya, kwa hiyo nikamaliza darasa la saba, tulimaliza wengi, nikafanikiwa kwenda sekondari.
Mm. Mm. Mm.
Ya, na huko nako tukasoma sekondari kidato cha kwanza na cha nne.
Mm.
Ninafikiri ndiko nilikopata changamoto kubwa, changamoto chanya ya kunipa hamasa ya kusoma.
Mm. Mm. Ndio.
Unajua mikoa yetu inatofautiana, mkoa wa Dodoma na mkoa wa Kilimanjaro kwa habari ya elimu, kwa vyovyote vile hatuwezi kuvilinganisha.
Mm. Kabisa. Mm. Kabisa, kabisa.
Nakumbuka wakati nasoma darasa la saba, tulikuwa tunakaa, unajua mnazungumza.
Mm.
Wakati ule shule za private hazikuwa maarufu ukilinganisha na shule za government. Yaani Sasa hivi imegeuka.
Yaani si fahari. Si fahari kwenda shule binafsi.
Haikuwa fahari, yani ilikuwa inaonekana kwamba umeshindwa.
Mm. Umeshindwa. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza sema mimi nisipochaguliwa kwenda shule ya serikali, sithubutu kwenda government.
Mm. Oh. Mm. Mm.
Wakati huo tunazungumza.
Mm. Mm.
Lakini sasa ikatokea kwamba kulitokea shida kwenye matokeo yetu ya darasa la saba.
Mm.
Tulifaulu lakini yale matokeo yalikatwa, tulikatiwa matokeo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo shule niliyochaguliwa, nilichaguliwa kwenda shule ya vipaji maalum Kilakala, lakini hatukuweza kwenda.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru wazazi wangu wakasema anyway, imetokea hivi, ngoja tumtafutie shule nyingine. Ndio maana nikawa nimeenda Moshi.
Ndio.
Sasa kule nilipokwenda nikakuta kuna mwamko mkubwa sana wa elimu.
Walimu.
Watu wanapenda sana elimu.
Mm. Mm.
Nikashangaa nikasema ni kitu gani? Na shule ziko nyingi sana. Kwa hiyo hata mahali tulipokuwa tunakaa, ukienda yule jirani pale anasoma na yule anasoma na yule anasoma.
Mm.
Wakati tukija likizo, mimi nilikuwa nasoma shule ya kutwa, lakini kuna wenzangu ambao walikuwa wanasoma shule za kulala.
Mm. Mm.
Wakati wa likizo tunakuta tupo wengi. Kwa hiyo nikasema kumbe tunatakiwa kusoma na wasichana na wavulana.
Mm.
Ile ilinisaidia sana sana sana.
Mm.
Huenda nisingepata nafasi ya kwenda kusoma Kilimanjaro, huenda nisingepata mwamko wa kusoma kama nilivyopata kule.
Mm. Mm. Yeah, kweli.
Kwa hiyo nikashukuru, pamoja na hiyo hamasa pia Mungu alinisaidia, nilikuwa ninafanya vizuri darasani na niliwahi pia kuwa kiongozi, nilikuwa head girl.
Ndio. Mm. Mm.
Japo iliniletea changamoto baadaye. Kwenye shule nilikuwa nasoma asilimia kubwa ilikuwa ni Wachaga.
Mm.
Wakasema kwani tuongozwe sina mgogo? Yaani shule nzima haiwezekani.
Mm.
Lakini hiyo pia ilinipa hamasa. Kwa hiyo baadaye nikawa nimechaguliwa kidato cha sita, cha tano na cha sita Mkwawa.
Mm. Mm. Mm.
Na nilikuwa nafaulu vizuri masomo yote, lakini zaidi sana nilikuwa ninapenda Kiswahili toka mwanzo.
Ah, tangu kumbe huko chini. Mm.
Na bahati nzuri au mbaya sijui niseme, tulikuwa tuna bahati ya kupata walimu wazuri sana wa Kiswahili kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita, tukapata walimu wazuri sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa vizuri Kiswahili na tunafaulu vizuri Kiswahili.
Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo kwa sekondari nashukuru kwamba mazingira niliyosomea yalinisaidia na mzazi pia alikuwa tayari kunisomesha.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda kidato cha tano na cha sita. Mwanzoni haikuwa rahisi sana, mazingira yalikuwa tofauti, wamezoea kukaa nyumbani, kwa hiyo unakula vizuri, ile jioni ukirudi kwenda boarding maisha yakabadilika kidogo.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa nikashuka kidogo, lakini wazazi wakanitia moyo, nikawa nimezoea, nikamaliza, nikapata alama nzuri tu kidato cha sita division 1.
Mm. Mm.
Nikawa nimejiunga na chuo.
Wakati huo kuna kichele chuo. Si mlikuwa mmepata kichele boom.
Yeah.
Mm.
Chuoni tulikuwa napata boom. Nakumbuka mara ya kwanza nilipopata boom nilitetemeka, sikuwa nimewahi kushika pesa nyingi kiasi hicho.
Aha, maskini. Alafu ya kwako mwenyewe.
Ya kwako mwenyewe, na tulikuwa tunapewa, hatukuwa na sisi ile ya labda pasenti sijui mnapewa.
Bodi. Nyewe mlikuwa na bodi kweli ya mikopo?
Hatukuwa na bodi ya mikopo.
Mlikuwa moja kwa moja serikali mwenyewe mlipata raha sana.
Serikali tu kusomesha. Kwa kweli tulisoma vizuri.
Mm.
Ya, kwa hiyo changamoto zilikuwa za kawaida, lakini pia labda kiuchumi siwezi kusema sana kwa sababu nilikuwa ninalipiwa ada vizuri na chuoni tulikuwa tunalipiwa na serikali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimesoma mpaka kwenye hicho kiwango nilipofikia.
Ya, afadhali bwana. Afadhali sana. Na kuna tukio lolote unalikumbuka ambalo katika historia yako ya maisha ya kusoma kabla ya kazi na nini, so da, hili tukio lilikuwa linaniharibia maisha yangu kabisa, sijui kama ningefika hapa kama hili Mungu asingenishika mkono kuninasua katika tukio hili. Nakumbuka kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu.